Uhali gani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital, lakini pia mfuatiliaji wa taarifa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo ipo shauri namba 27 mkwaju 2021 la uhujumu uchumi linalomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai na watuhumiwa wengine sita. Na leo ikiwa ni Januari 21 mwaka 2022, katika siku ya leo ni siku ya tatu ya utoaji ushahidi wa shahidi namba 3 wa upande wa utetezi ambaye pia ni mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya. Katika siku ya leo, Lengai Ole Sabaya ameeleza mahakama kuwa hati ya mashtaka inayowakabili hapa mahakamani ni batili na kesi hiyo inayowakabili ni kutokana na kampeni ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Taifa ambaye ameitumia kampeni hiyo kwa wafanyabiashara kuweza kumchafua Lengai Ole Sabaya, kitu ambacho amefanikiwa. Kumbuka tu katika hati ya mashtaka inayounda kesi hii ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 ina mashtaka matano. Mashtaka matatu yanamkabili mshtakiwa namba 1 peke yake ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Katika shtaka la kwanza katika kesi hii kati ya mashtaka matano ni shtaka la kuunda genge ambalo nia yake ni kujipatia rushwa kama hati ya mashtaka inavyoeleza, ambapo shtaka hili linawakabili washtakiwa wote saba katika kesi hii. Hoja ya Lengai Ole Sabaya katika shtaka hilo anaieleza mahakama kuwa hakuna shahidi wa jamhuri yoyote aliyeeleza mahakama kuwa hao watuhumiwa walishawahi kujuana kabla ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ambayo inasadikika watuhumiwa hao walitenda tukio la kujipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso. Sabaya akaeleza mahakama kuwa shtaka hili limeletwa na ushahidi wa shahidi namba 13 wa upande wa jamhuri ambaye ni Ramadhan Juma, afisa uchunguzi, na kuieleza mahakama kuwa katika ushahidi wake alibaini kuwa genge hili liliundwa katika maeneo ya Point Zone Arusha, hoteli ambayo ipo katika jiji la Arusha. Na Sabaya akaieleza mahakama kuwa shahidi huyo hakuleta uthibitisho kama kulikuwa na watu ambao walikutana katika siku hiyo, lakini pia Sabaya akaieleza mahakama kuwa shahidi huyu hakuwepo siku hiyo na wala upande wa mashtaka hawakuleta shahidi ambaye anatoka katika hoteli hiyo ya Point Zone kuja kuthibitisha swala hilo. Hivyo shtaka hili halipo na sio la kweli. Katika shtaka la pili kati ya miongoni mwa mashtaka matano ambayo yanawakabili washtakiwa hawa wote, ikiwa mashtaka matatu yanamkabili Lengai Ole Sabaya peke yake, ni shtaka la kushawishi na kupata rushwa. Shtaka hili linamkabili mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya peke yake. Hoja ya Sabaya katika shtaka hili anaieleza mahakama kuwa ikiwa nia ya kuundwa kwa genge ni kupata rushwa kama hati ya mashtaka ilivyoeleza, kwa nini shtaka hili anashtakiwa peke yake wakati yeye sio genge? Sabaya akaendelea kutoa tofauti mwingine wa hati ya mashtaka na mashahidi wa upande wa jamhuri, akieleza shahidi wa 10 wa upande wa jamhuri ambaye ni muhanga katika kesi hii, mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, ambaye inasadikika alitoa kiasi hicho cha shilingi milioni 90 kwa watuhumiwa ambao wako hapa mahakamani. Akirejea ushahidi wa shahidi huyo Francis Evarist Mroso, Sabaya anasema shahidi huyo alisema kuwa yeye alitoa pesa hiyo kwa kulazimishwa na kwa kutishiwa, lakini hati ya mashtaka inaeleza kwamba rushwa ambayo alitoa mfanyabiashara huyo Francis Evarist Mroso ni ya kushawishiwa na sio kulazimishwa. Vile vile Sabaya akirejea ushahidi wa shahidi huyo mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, shahidi wa 10 wa upande wa jamhuri, alisema kuwa mtu aliyemwambia ampe shilingi milioni 100 wakabageni mpaka ikafika milioni 90 na kumpatia hela hiyo hayupo hapa mahakamani au si miongoni mwa washtakiwa ambao wapo hapa mahakamani. Sabaya anasema kama si miongoni mwa watuhumiwa ambao wapo hapa mahakamani, yeye anahusikaje katika shtaka hilo? Na yeye sio mtuhumiwa aliyeomba rushwa hiyo ana kwa ana kwa mfanyabiashara huyo Francis Evarist Mroso ambaye ni shahidi wa 10 wa upande wa jamhuri. Katika shtaka lingine, shtaka la utakatishaji fedha ambalo shtaka hili linawakabili watuhumiwa wote, Lengai Ole Sabaya ameeleza mahakama kuna utofauti mkubwa wa ushahidi wa shahidi namba 13 wa upande wa jamhuri, afisa uchunguzi wa TAKUKURU, pamoja na hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka, Sabaya anaeleza mahakamani kuwa inaonesha utakatishaji fedha umetokea maeneo kwa Mrombo, lakini maelezo ya shahidi wa 13 hapa mahakamani ndugu Ramadhan Juma alisema utakatishaji fedha ulifanyika katika eneo la Tulia Lodge kipindi Sabaya anafanya mgao wa pesa hiyo kwa vijana wake, lakini pia baada ya siku 10 akaenda Dar es Salaam kununua gari aina ya V8 lenye namba ya usajili T222 ambapo lina thamani ya shilingi milioni 60. Sabaya anaeleza maelezo ya shahidi huyu yanaeleza maeneo mengine tofauti na hati ya mashtaka, hivyo kuna utofauti mkubwa unaothibitisha kesi hii ni ya kutunga. Vile vile Sabaya akaendelea kueleza mahakama kuwa alishawahi kusema hapa mahakamani kuwa hakuwa anawafahamu watuhumiwa hawa kasoro mtuhumiwa namba 5 Sylvester Stanislaus Nyegu ambaye ameelezea mahakama kuwa alimuona katika halmashauri ya Hai akihudumu kama mtumishi wa kujitolea pale, na hivyo hawezi kutoa pesa au kufanya mgao kwa watu ambao hawajui, kwa kuwa hana tabia hiyo. Lakini pia anashangaa tukio la utakatishaji fedha ama mashtaka yanayomkabili ya utakatishaji fedha ni ya shilingi milioni 90, lakini gari yake iliyokamatwa hapa mahakamani ikifananishwa na tukio hilo ni ya shilingi milioni 60. Inakuwaje tukio la utakatishaji fedha ni shilingi milioni 90 na gari yake ina thamani ya milioni 60? Sabaya amehoji hapa mahakamani. Baada ya Sabaya kuelezea utofauti wa hati ya mashtaka na ushahidi wa mashahidi pamoja na vielelezo vyake hapa mahakamani, likaja swala la mshtakiwa namba 3 Watson Mwaomange ambaye inasadikika alienda na water pump kama kutengenezewa katika karakana ya Francis Evarist Mroso kwa lengo la kutafuta madhaifu ya mfanyabiashara huyo, ambapo Lengai Ole Sabaya anakuja kuyatumia kuja kumtisha na kuweza kujipatia pesa ambazo waliweza kujipatia kama shahidi wa 13 alivyoeleza mahakamani katika ushahidi wake. Sabaya ameeleza mahakama swala hilo la mshtakiwa namba 3 Watson Mwaomange linamchanganya kwa kuwa kuna Watson Mwaomange watatu katika kesi hii. Watson wa kwanza alizungumziwa na shahidi wa 4. Sabaya anasema shahidi wa 4 aliieleza mahakama kuwa siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika karakana ya Mroso, shahidi wa 4 aliieleza mahakama kuwa Sabaya alimuita Watson Mwaomange aje amuoneshe picha. Lakini Watson wa pili ni washahidi wa 10 ambaye ni Francis Evarist Mroso. Francis Evarist Mroso, Sabaya anasema alieleza mahakama kuwa Watson alimuona tarehe 20, siku mbili nyuma kabla ya tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza akitengenezewa water pump. Yeye siku hiyo hakuwepo katika gereji hiyo na alikuwa anatesti magari. Sasa Sabaya anauliza inawezekanaje Francis Evarist Mroso kumjua Watson Mwaomange kabla wakati siku ya kutengenezewa water pump hakuwepo? Na hapa mahakamani akaeleza mahakama yeye ndio aliyemtengenezea pampu Watson Mwaomange. Sabaya anasema inaonyesha kabisa shahidi huyu wa 10 ambaye ni Francis Evarist Mroso ana ndimi mbili, ambapo hakuwepo eneo la tukio, lakini mahakamani alisema yeye ndio alimtengenezea water pump Watson Mwaomange ambaye ni mshtakiwa namba 3. Lakini Sabaya anasema Watson wa tatu ambaye amewasilishwa hapa mahakamani aliwasilishwa na afisa uchunguzi wa TAKUKURU ambaye ni shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri. Akirejea ushahidi wake hapa mahakamani wa shahidi huyu wa 13 wa upande wa Jamhuri, Sabaya anasema shahidi huyu alisema kuwa Watson Mwaomange kipindi anakwenda katika karakana ya Mroso pale siku hiyo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, alisema hapa mahakamani kuwa Watson alikuwa amefungwa pingu. Utofauti huo Sabaya anaeleza mahakama kuwa inaonyesha shairi dhahiri shtaka hili ni la kutengenezwa na alimuhusu. Baada ya kutoka katika swala hilo likaja swala la majina ya nickname ambayo shahidi wa 13 alizua hoja hiyo katika ushahidi wake. Sabaya anaeleza mahakama kuwa katika ushahidi wa shahidi namba 13 wa upande wa Jamhuri alisema majina ya kazi wa watuhumiwa hapa mahakamani kama Lengai Ole Sabaya ni General, Sylvester Stanislaus Nyegu ni Kicheche. Sabaya akaieleza mahakama kuwa hati ya mashtaka haitambui majina hayo na hayapo katika hati ya mashtaka. Hivyo ni shairi dhahiri kwamba majina hayo hayakutumika katika kazi hiyo ya uhalifu kama shahidi wa 13 alivyoeleza hapa mahakamani. Baada ya hapo likaja swali la matumizi ya simu ya watuhumiwa hawa katika siku hiyo ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo inasadikika walifanya mawasiliano kama mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya na namba yake ya 0758 70 71 71. Na kutokana na hoja hiyo mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya akaeleza mahakama kuwa kila simu ya mkononi ina email namba inayounganisha namba ya simu inayotumika katika simu husika. Hivyo basi simu ya mkononi na laini ingekuwa ni vithibitisho bora ama vielelezo bora katika ushahidi huu ambavyo vingetumika kuthibitisha kama Lengai Ole Sabaya anatumia namba hiyo au la, ambapo awali mahakamani alieleza mahakama kuwa namba hiyo sio yake na namba hiyo ni ya mke wake. Lakini pia katika mawasiliano ya simu ya mshtakiwa namba 7 Jackson Lamwiri Macha, Sabaya akaendelea kueleza mahakama kuwa kuna utofauti mkubwa wa ushahidi wa shahidi namba 13 wa upande wa Jamhuri na kielelezo kutoka Vodacom ambacho kinathibitisha mawasiliano ya mshtakiwa namba 7 Jackson Lamweli Macha. Kielelezo kinasema hapa mahakamani kama sehemu ya ushahidi wake kuwa Jackson Macha ambaye ni mshtakiwa namba 7 hakufanya mawasiliano katika siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza. Lakini shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa huyu namba 7 alifanya mawasiliano. Hoja ya kipato cha mshtakiwa huyu namba 1 Lengai Ole Sabaya akaieleza mahakama kuwa tofauti na mshahara wa mkuu wa wilaya kuna vikao vya chama pamoja na vikao vya serikali, vikao ambavyo vina posho nzuri kushinda hata mshahara wake. Lakini pia Sabaya akaendelea kueleza mahakama kuwa yeye alikuwa diwani wa Sambasha tangu mwaka 2015 na hakustaafu udiwani huo hata alipochaguliwa kuwa mkuu wa wilaya mpaka alipofika katika mchaguzi mkuu mwaka 2020. Sabaya akaeleza mahakama kuwa Alipofika mwaka 2020 serikali hii ilimlipa kiinua mgongo chake pamoja na posho. Lakini pia Sabaya akaeleza mahakama kuwa ana mashamba maeneo ya Mkinga Tanga, Mtimbwani, lakini pamoja na ng'ombe ambazo alishazitaja hapa mahakamani takribani 1400, lakini pia ana mashamba maeneo ya Sambasha na nyumba pamoja na mali nyingi ambazo amezieleza hapa mahakamani, kitu ambacho anasema kimeweza kumpa kipato kikubwa tofauti hata na pesa ambayo ameipata kutoka katika mshahara wa mkuu wa wilaya. Mshtakiwa huyu namba 1 Lengai Ole Sabaya akiendelea kutoa utetezi wake kama ushahidi wa kesi hii ambapo inasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, amesema kuwa aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai, wilaya ambayo ina jimbo la mbunge ambaye hakuamini kama ataweza kutoka katika nafasi hiyo. Sabaya anasema mbunge huyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha upinzani Taifa akaanzisha kampeni kupitia kwa wafanyabiashara, kitu ambacho alifanikiwa na Sabaya kuingia katika matatizoni. Hivyo akaeleza mahakama kuwa shahidi wa 13 asiingie katika mtego huo na kuto kufanya kazi yake ipasavyo na kuingia katika mtego wa siasa za Hai. Sabaya akaeleza mahakama kuwa anamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumsimamisha kwa ajili ya kupisha uchunguzi, kitu ambacho nia ya Rais Sabaya anaeleza kuwa ilikuwa ni njema tu, ni yeye kusikilizwa, kitu ambacho maafisa wa TAKUKURU ambao walikwenda kumkamata hawakukitekeleza kwa kuwa walikwenda kumvamia na wakaenda kinyume na nia ya Mheshimiwa Rais, ambayo Rais alimaanisha kuwa Lengai Ole Sabaya asikilizwe ili uchunguzi wake uweze kutamatika, kitu ambacho kilikwenda tofauti kama alivyoeleza hapa mahakamani. Lengai Ole Sabaya akitamatisha ushahidi wake katika siku ya leo, ambapo ametamatisha sehemu ya kwanza ya kutoa ushahidi hapa mahakamani, ameieleza mahakama kuwa anashukuru pia yeye kuwa hai mpaka katika siku ya leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, kwa kuwa nia ovu ilikuwa ni kubwa dhidi yake. Na mara baada ya kutamatisha ushahidi wake huo, hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akatoa uamuzi wa mahakama kuwa na kusema shauri hili limeahirishwa mpaka tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022, na hiyo ni mara baada ya mawakili wa upande wa jamhuri kueleza mahakama kuwa wanaomba shauri hili liweze kuahirishwa kwa kuwa muda umekwenda na wana maswali mengi juu ya mshtakiwa huyu namba 1 Lengai Ole Sabaya juu ya kile alichokieleza. Tunatarajia tarehe hiyo 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022 tutakuja hapa kusikiliza shauri hili kwa mawakili wa upande wa jamhuri kupata nafasi ya kutikisa ushahidi wa mshtakiwa huyu namba 1 Lengai Ole Sabaya kwa kumuuliza maswali juu ya kile alichokieleza hapa mahakamani. Hii ni Daily News Digital. Taarifa hii ni ya kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na watuhumiwa wengine ambao ni Watson Mwaomange, Sylvester Stanislaus Nyegu, Johnny Aweyo Odemba, Nathan Msuya, Jackson Macha Ramweri pamoja naye Nathan Msuya. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Asante, tukutane tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022. 2222.